Na bwana wanasema hivi, wewe hutoi pesa kulipa ile kamati ya ufundi. Sasa watoto wanacheza, vijana wanacheza kavu kavu, hakuna. Akaniambia, akasema sikiliza bwana, ile ganga ganga gani hongo tu. Ganga gani ile? Taka gombe, gombe mimi hawezi kunipa. Maana hawezi kusema siwezi kuwapa, anasema mimi gombe hawezi kunipa. Sasa jamaa zangu hawa hawajui kwamba yule baniani hawezi kukupa hela ukanunue ng'ombe uchinje. Leo mmenipa nafasi ya kukumbuka mambo ya zamani sana. Basi nikarudi nikamwambia kama sasa nyinyi hamjui kwamba mweka hazina wetu sisi baniani. Nendeni kwa Sharifu. Sharifu anachinja ng'ombe mtapata. Msiende kwa yule. Lakini bado nasema ni kwamba watu wetu wanaamini sana. Na kabla ya mechi ndipo sisi kushtuka kuna mechi hiyo watu wanahangaika. Badala ya kuwekeza kwenye mpira, mwajenge wachezaji kisaikolojia, mnawekeza kwenye kamati ya ufundi badala ya kuwekeza kwenye mambo ya benchi la ufundi. Ndugu mwenyekiti, wanayanga wenzangu, nilifarijika sana nilipoona kwamba moja ya agenda kubwa na ndio ya msingi ya mkutano wetu huu ni kupokea na kuthibitisha mapendekezo ya marekebisho ya katiba na mfumo mpya wa uongozi. Kuwa na katiba mpya ni jambo la kawaida. Mabadiliko ya katiba ni mabadiliko ya kawaida. Kutengeneza mifumo mipya ya uendeshaji ni mambo ya kawaida. Klabu nyingi zinafanya, mataifa hata kama nchi kama serikali zinafanya. Marekebisho hufanywa ya kuleta mfumo ulio bora zaidi wa kuendesha klabu na kuendesha vizuri mambo yetu. Mwenyekiti ameeleza vizuri shabaha za marekebisho haya. Amenipa faraja alipoeleza kwamba katika mabadiliko haya kutatoa fursa kwa wawekezaji, lakini hakutaondoa wala kupunguza haki na mamlaka ya wanachama wa Yanga. Hili ndilo jambo kuu. Klabu hii ni ya wanachama. Mwekezaji anaalikwa kujumuika nao ili kufanya kazi kwa pamoja. Sasa mkamgeuza mwenye mwekezaji ndio mwenye chama, mwenye klabu, na wanachama sio wana klabu. Mimi kama ingekuwa mfumo huo, mimi ningemwambia Msola, mimi kwenye huu simo. Kumbuka mwakilishi mmoja kule Zanzibar alikuwa ananiajiri kambale sijui. Akasema nani anataka kambale Zanzibar huko? Anasema kwa mimi nasema BNO no. Lakini mapendekezo haya Yamezingatia hili haki na mamlaka ya wanachama wa klabu. Aliponiambia hivyo na ameyarudia hapa, na lakini kubwa zaidi nifurahisha ni kwamba mabadiliko haya ni shirikishi. Imekuja rasimu, kaitwa mkutano wa wanachama kutoka mikoa 28 ya Tanzania, kaondoka nayo, mkaenda kwenye mikoa yenu mkajadili, mkatoa maoni, yakaletwa, yamejumuishwa katika rasimu hii sasa ya mwisho. Sio mabadiliko ya Msolla na mwenzake, ni mabadiliko. Lazima awepo mtu ambaye ni chachu anayetoa maoni, maana mwezi ukaa wote nyinyi kila mmoja anasema haya hapa pawe wewe pale andika koma hapa, haiwezekani. Wako watu wanaotoa mawazo, wanayafikisha kwa wenzao, wanayajadili na wenzao wanatoa maoni. Hili limefanyika, limenipa faraja kubwa sana ndugu Msolla, na kushukuru sana. Kama alivyosema, kumekuwa majaribio mengi ya mabadiliko. Kuliwahi kuwa na mabadiliko ya kuanzisha kampuni nchini ya Castro Ndela, yakatuletea Yanga kampuni na Yanga asili, ikawa tafrani, nanga zinapaa Yanga, hakuna utulivu. Nadhani halikutengenezwa vizuri, halikupangwa vizuri. Wakati wa ndugu yangu Yusuf kaja na wazo la kukodisha kanga, nalo likazua tafrani. Siku moja niwahi kumpigia simu Yusuf, nikamwambia bwana, hili jambo hili hoja yako nini hasa? Akanieleza, nikamwambia unayo hoja nzuri, lakini tuieleze vizuri watu waielewe. Jambo usipolieleza vizuri likaeleweka, hata jambo jema watu wanalikataa. Kwa hiyo nakushukuru ndugu Msolla, kwenye hili mmekwenda nalo vizuri, mwashirikisha watu kwenye matawi, wamejadili, wametoa maoni yao, maoni yakarudi, mkatengeneza, mkapeleka tena, na sasa mmefika kwenye kitu ambacho kina kwa lugha ya Kiingereza kilichojenga neno nasema consensus, yani maelewano ya walio wengi kwamba jambo hili tunalifahamu. Ipeni nafasi. Na nisisitiza hili kwa sababu mabadiliko kama mlivyosema wenyewe ni lazima. Leo sisi hatusingeweza kuwa na katiba ya Yanga ile ya Mangarataba mwaka 2021, tusingekuwa na katiba ya Mbozomba Matunda, katiba ya Dr. Bashir. Hapana. Kila kitu lazima mwende na wakati huo. Wakati tulionao sasa si wakati wa kuendesha klabu kama ilivyokuwa inaendeshwa zamani. Mkiendesha klabu kama ilivyokuwa inaendeshwa zamani, hamfiki, mtadumaa. Lazima mwende na wakati, lakini mtengeneze mambo ambayo yatawatoeni hapa mlipo na kwenda mbele. Hapo ndio mtakuwa mnaiishi kauli ya daima mbele. Ndugu zangu, narudia, Kwa kunishirikisha kusema haya niliyopata nafasi ya kusema. Yanga naipenda, inapofanya vizuri nafurahi sana, inapofanya vibaya nasononeka. Matumaini yangu ni kwamba Jumamosi ijayo itashinda. Asanteni.